Our cousin, the Honorable Eugene Wamalwa.
Nyahururu hoye! Hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Nyahururu, muriega, muriega rigi, Ngai no mwega, nenda ciothe. Hapa Nyahururu, murauga atia? Murauga atia? Murauga atia? Ateke, ateke. Nataka mseme Kiunjuri asikie, sawa sawa. Nataka mseme huyu Kasongo asikie, sawa sawa. Murauga atia? Murauga atia? Ateke, ateke. Mumeamua aende asiende? Hebu nione one time, one time. Sisi leo tumekuja hapa Nyahururu, niwaambie siri ama mtaambia mtu? Siku ya leo tuko na kiongozi aliyezaliwa Mlima Kenya miaka 61 iliyopita, mtoto wa Mau Mau, ametoka Nyeri, amelelewa mlima huu, amekuwa kiongozi, kiongozi shujaa asiyeogopa na ambaye amekuja akawa the second deputy president of Kenya. Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mumejua leo ni birthday yake. Popote ulipo, nataka uwish Bwana Riggy G happy birthday. Mwambie Riggy G happy, happy, happy. Mmefurahia kijana wenu huyu? Mmemfurahia? Ah, wapi DJ? DJ, wapi your birthday? Nasikia watu wanataka wimbo. DJ. Mnamwimbia happy birthday. Lakini kuna jamaa anaitwa Kasongo. Alitaka amalize huyu kijana wenu. Alitaka amzike kisiasa. Akampiga teke kutoka kwa serikali yake. Kule kwetu wanasema ukipiga chura teke unaifikiria unaiumiza, kumbe unaisaidia iruke ifike wapi? Ifike wapi? Mbali. Huyu jamaa tangu atoke Kenya hii sasa, katika lineup yetu ya kuunda serikali ya one term, huyu ni kama ile boma inaitwa B2 boma. Kule upande wa Iran kuna vita sasa. Ile ndege ya nguvu zaidi iliyo na bomu kubwa zaidi inaitwa B2 bomber. Huyu ndio yule kiongozi ambaye tunamtegemea kwenye lineup yetu. Leo tumetoka naye kule Nakuru. Jana tukiwa Nakuru tumekumbusha watu wa Nakuru ya kwamba Mwai Kibaki, Wamalwa kijana, wakiwa na Charity Ngilu walikutana Nakuru na Kalonzo, wakakutana na yule jamaa anaitwa Raila, wakaunda serikali. Mnakumbuka? Tulipotoka Nakuru tukapita Nyahururu, tukatoka hapa tukaenda Nyeri na Mzee Kibaki, tukaenda hadi Othaya tukapeleka mzee nyumbani. Tulipotoka Othaya tukarudi Nairobi na tukaunda serikali. Nauliza watu wa Nyahururu, serikali na huyu Riggy G na huyu Kalonzo na hii team, wangapi wako tayari kutuunga mkono nione? Na ile tunasema lazima tuondoe Kasongo. Ameharibu uchumi, hajaribu. Ameharibu elimu, hajaribu. Ameharibu afya, hajaribu. Sisi ndio tumesema lazima Kasongo aende one.
Asante.
Mwisho tuko tunasema hivi, tumeamua kutoka leo IEBC tunawapa siku 7. Kama hawatatoa ile kampuni ya Smartmatic iliyoiba kura, lazima wajue tunaenda kuonana nao mahakamani omundu humundu. Tuko pamoja? Nasikia Kasongo anapiga kifua eti ameshinda Riggy G, eti ameshinda Wamalwa huko Western, eti ameshinda by election zote. Sisi our attention now sio by election. Hoja yetu ni kuangalia tarehe 10 mwezi wa 8 2027 Kasongo aende wapi? Nyumbani. Haja yetu ni kuhakikisha IEBC wamerekebisha njia ya kuiba kura kupitia teknolojia fake Ya Venezuela. Mtatuunga mkono? Mtatuunga mkono? Mwisho tumesema sisi tukiwa hapa wote tutaungana, tusikizane, tutoe mtu mmoja apeleke Kasongo wapi? Nyumbani. Wana DAP tuko hapa, wana DCP tuko hapa, wana Wiper wako hapa, DP wako hapa, Martha Karua na PLP wametuma salamu, Matiang'i na Jubilee wametuma salamu. Muko tayari tuungane tupeleke Kasongo nyumbani? Mwisho, vijana wetu wa Nyahururu, Kasongo anawatafuta ati anawaletea kitu inaitwa nyota, ati nyota, ati nyota anunue vijana wetu. Leo naambia vijana wa Nyahururu, pesa ya nyota sio ya Kasongo, ni pesa ya Kenya ya mkopo kutoka Benki Kuu ya Dunia. Tuko pamoja? Akileta pesa mkule, lakini mchukue kura majenzi, tupeleke Kasongo wapi? Hata akuja na nyota Kasongo ni one, hata akuja na mwezi Kasongo ni one, hata akuja na jua Kasongo ni one. Sasa mmeamua aende asiende? Adhie ama asidhie bwana? Mmeamua adhie? Wangapi wanasema Kasongo aende, aende, aende?
Asante, asante, thank you.
Asante, Mungu awabariki.
Haya, wacha sasa nimpatie viongozi, si ndio? Nitaanza na msichana.